Brighton watakuwa na Spurs, mchezo mwingine mtamu huu unaweza kusema.
Yeah.
Sana sana,
Spurs watakuwa away, lakini
mechi nzuri sana sana sana, na ina burudani kwa sababu ya De Zerbi pamoja na Ange kwa upande wa Spurs na style modern football ya
wote wanacheza modern football hao.
Yeah.
kisasa kabisa. Kwa hiyo ni kwa wale waweza kubashiri wasema mechi itakuwa
Ule kwenye jukwaa la mtandao wa kijamii la X kuna watu wale ambao huwa wanapenda kuzungumzia masuala ya mbinu, huwa tunawaita tacticals. Hii tunasema ni the tactical derby kwa sababu hawa ni makocha ambao wanakuwa wanapendwa na hawa watu tunawaita tacticals. Hawa ni makocha ambao kwao tunasema falsafa ndio kitu kinachoanza kabla ya matokeo. Umeona? Kwa hivyo wanapokutana makocha wa namna hiyo, De Zerbi pamoja na Ange, kwa wale watu ambao ni mashabiki wa mpira pasipokuwa mashabiki wa timu ambao huwa tunawaita neutrals, watafurahia sana na kuna mengi ya kujifunza of course, kwa sababu inaaminika kwamba hawa ndio makocha ambao wanacheza ile the right football, achilia mbali tunasema modern football, lakini mpira sahihi. Sasa sidhani ni mkutano gani ulikaa na kukubali kwamba ndio mpira sahihi, lakini labda kwa sababu kutakuwa na mazingira ya nafasi nyingi sana za wazi na labda kutakuwa na magoli mengi yatafungwa, na pia kama umegundua kihistoria, Edgar, mechi za Disemba huwa zina magoli kwa
Za magoli
Sana
sababu Disemba, kwa sababu ya kufululiza, wakati mwingine hata wachezaji hawapati muda wa kufanya mazoezi, training sessions
sana,
na recovery zile hamna.
zinakuwa light, na kwa sababu muda mrefu ni recovery. Kwa hiyo hilo nalo linaweza likachangia na tukapata mechi ambayo labda unakuta mtu anafungwa bao 5-3, 4-3, zinapatikana bao 9 kwenye mechi moja, na ni kitu ambacho mashabiki wanafurahia sana.
na tumpe pongezi Ange Richarlison amerejea kwenye kiwango chake kizuri
Amerejea kwa kishindo.
Yeah.
kabisa.